Zouzoua Pacome, makeke kama Zidane, unalijua vyema dimba kama chifu aijuavyo vyema ngome. Ukishika ball wewe ndiye mfalme. Walikuwa hawakujui eh? Sasa wanakuogopa kama umeme. Ukikamata mpira lazima mashabiki wasimame na wapinzani lazima waseme, yani mpaka waseme. Mazoezi ukianza asubuhi hadi usiku wa manane, ndiyo hadi usiku wa manane. Soka kwako ni kitu rahisi, chenga kwako ni kama kutafuna chapati. Unawajua vyema mashabiki, hivyo unahakikisha hawatoki uwanjani bila kuwapa burudani stahiki. Ingekuwa kwenye muziki tungekuita Michael Jackson, kwenye ngumi tungekuita Mike Tyson, na kama ingekuwa kwenye basketball basi tungekuita Mike Jordan. Itoshe tu kusema wananchi umewapa matumaini, wanakutegemea wapiganie nyumbani na ugenini. Hivi una nini miguuni? Maana mpira ukitua kwako ni kama umefika kituoni, unatulia tuli kama kuku bandani, na unavobadili direction wapinzani wanabaki taabani. Chenga zako kama ramani na pasi zako hazipotei njiani. Kiufupi, wewe ndiye bosi uwanjani, unaamua mwenyewe kipi cha kufanya na wakati gani. Mwenyewe unasema umeonyesha kidogo tu kati ya yale mengi ulionayo miguuni, hivyo wananchi wasiwe na wasiwasi, wasubiri tu burudani. Kama wasemavyo wahenga, ukitaka kufika mbali nenda na wengine. Bila shaka kombinesheni yako na Aziz Ki na Maxi itaifikisha Yanga mbali pengine. Jitihada, juhudi na hali ya kujituma ndo inafanya upendwe na watu wengine. Wapinzani wanatamani ungekuwa mchezaji wao mwingine. Na kingine, nidhamu na kumsikiliza mwalimu ndio chanzo cha mafanikio yako mengine. Sina mengi zaidi ya kukutakia mafanikio makubwa katika michezo mingine, ili uendelee kutamba kwingine. Asante, mimi sio mwingine bali ni yule yule Dennis Denominator, hapa hapa Dino Television na si kwingine.